Waongozi. Na ndugu zangu, sasa hivi dhamira ya serikali ni kupeleka umeme katika vitongoji, lakini pia kupeleka umeme katika maeneo ambayo yanakuwa ikiwemo pale Bukwimba na maeneo mengine ambayo yanakuwa. Niwahakikishie mpaka leo katika vitongoji 273 ambavyo tunavyo katika wilaya ya Nyan'ghwale, vitongoji 88 tayari vina umeme. Nani kama Dr. Samia? Na serikali iko kazini. Katika wilaya yetu ya Nyan'ghwale tumefanikiwa kuwa na shule 74 za msingi, shule za sekondari 17, vituo vya afya 4 na zahanati 32, huduma za barabara, umeme pamoja na uchimbaji wa madini. Pia uchumi wa wananchi umeimarika ukilinganisha na miaka 60 iliyopita. Kama msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali kwenye wilaya hii, ndoo itatuliwa asilimia chache tulizozibakiza, maana dhamira ya serikali ni kupeleka asilimia 85 ya maji kwenye maeneo ya vijijini. Sasa leo Nyan'ghwale tunakaribia asilimia 70 hapa. Asilimia 10 tunashindwaje kuzisukuma kama viongozi ambao tumetumwa kuwatumikia wananchi, lakini kipekee tunaenda kumtua ndoo mwanamke na sisi tukiwa kama wanawake.
Mnakumbuka tulikuwa tunakunywa maji si msalama, lakini mliweza kunituma na kuniambia mbunge, tunataka maji. Leo hii na miaka 13, asilimia 70 katika wilaya ya Nyan'ghwale tunapata maji. Leo tuna kata zaidi ya 4 ambazo zinapata maji safi na salama kutoka Ihelele. Lakini mama huyu ametutengea fedha kwa ajili ya kuchimba visima virefu. Tumepewa visima 20 tunaenda kuchimbiwa. Leo hii Nyan'ghwale tunafungua maji safi na salama.
Hali ya maji iko vizuri kabisa. Ni kauli mbiu ambayo ilikuwa inasemekana zamani kwamba mtue mama ndoo kichwani, lakini sasa hivi sisi wa mama tunajionea tumetuliwa ndoo kichwani.
Nyan'ghwale ya sasa hivi inaenda kupendeza na inang'ara, ni kwa sababu tumekuwa na mabadiliko makubwa. Tumejitahidi, tumepata shule za sekondari nyingi. Sasa hivi tuna form 6 mbili, lakini zote hizo zimeletwa na mama.